Nimewekewa vizuri sana Okito, pasi nzuri sana ile, ataweza kuiwahi, shindwa kufanya vitu Mleka Jackson kwa mpenyezi wa pasi na Ipani Jovan. Ni Mazembe tena wanajipanga katika nafasi nzuri sasa. TP Mazembe anawekewa kule, cheza kule, cheza. Bao la kwanza kwa TP Englebert Mazembe, bao la kwanza kwa miamba hii kutoka Lubumbashi, wanaitikisa Atlabara katika nafasi ambayo walinzi wamejichanganya, lakini hawakujipanga vizuri na kuweza kuzuia kunguru hawa. Kocha anabaki kushangaa Morris Michael, kwani goli ambalo ameokota tu hivi katika mazingira magumu sana. Nyota ule Muleka Jackson, tazama, ilipenyezwa pasi na Mleka mwenyewe, nipa nikupe, akawekewa mlinzi akataka kuingia, lakini akausombelea ndani kule. Rainford Kalaba alimpenyezea vizuri sana, akauzoa mazima mzima. Malaika Jackson, bao la kuongoza kwa TP Englebert Mazembe, wakati Atlabara 0 mpaka sasa. Ni kona sasa anapiga vijana wa Atlabara, wataweza kufa. Jimmy Michael weka kona kule, mpira mbeka, oh, 1-1 1-1. Obeyono Philip Adesiri wa Atlabara anawarejesha vijana hawa, utofauti wa sekunde tu unaweza kusema, au haijazidi hata dakika moja. TP Englebert Mazembe na wanafanya uzembe, Mazembe wanafanya uzembe. Obeyono Philip anasawazisha kutokana na kona ambayo imechongwa na nyota mwenzake Jimmy Michael. Scoreboard sasa ni 1-1. Tazama kona hii, Jimmy Michael alimimina kona chini chini, walinzi wote walikuwa wamejisahau, hajaweza kukaba katika nafasi. Obeyon Philip Adisir akasawazisha 1-1. Ni nafasi kwa TP Mazembe, acha tuone kama atafanikiwa. Anajihesabie Zola, cheza maridadi sana goalkeeper Hamisi Daniel alimimina free kick nzuri sana Zola Kiaku kwa guu lake la kushoto, kipa akajikunjua na kwenda kuipangusa ile kona. Faida kwa TP Englebert Mazembe. Nafasi nyingine weka ndani kule, oh yes! Mara hii ni Christian Kwame. Furaha kwa Eliud Ambokile Mtanzania ambaye anampigia makofi. Kiungo yule anaumimina maridadi sana na kumimina ndani ya kimia. Bao la pili kwa Kunguru wa Lubumbashi. Makosa ya walinzi wa Atlabara Football Club yanampa nafasi Christian Kwame aweze kupress tu na kumpeleka maboya golikipa Hamisi Daniel. Tazama ikona iliyomiminwa na Rainford Kalaba, mlinzi akamwekea sadaka ile, akamwekea sadaka ya bedele bure kabisa. Christian Kwame, what a pressing, fantastic finishing. 2 kwa TP Englebert Mazembe, Kunguru wa Lubumbashi, timu ambayo yupo sasa Mtanzania Eliud Ambokile all the way kutoka Mbeya. Rwanda atacheza na KMC. Likonza Claude anamtafuta Rainford Kalaba, wanatafuta goli lingine, pasi ya maana kwelikweli ile. Zola Kiaku mimina ndani kule, oh yes, 3. Ametoka na goli lake kwenye benchi, amelikalia kitako. Likonza Claude anapiga magoti kumshukuru Mungu mwingi wa rehema. Kaka umenuna na goli limefungwa vipi?
Goal scoring on the side of TP Mazembe,
Ha!
Tazama pasi kisu, pasi ya maana kwelikweli, pasi mserereko, pasi bedele, akagusa kwa kichwa kile Jackson Muleka. Hii assist ni ya maana kwelikweli, akaenda kateleza tukitonga kile. Likonza Claude, 3 kwa TP Englebert Mazembe. Mondeko Zatu wanakwenda tena vijana wa TP Mazembe. Golikipa ameshatoka, cheza mpira kule, Jackson Muleka amepiga acrobatic, semi acrobatic bending shot. Jackson Muleka, bao la 4 kwa TP Englebert Mazembe, bao la pili kwake katika mchezo huu. Ama kweli kunguru wa Lubumbashi wamechachamaa, wametoa sherubu kweli kweli. Vijana Atlabara wanakutana na nguvu ya Mamba Kumai. Wakati wa kocha wa Atlabara Morris Michael akibaki tu anashangaa, wanamiminwa goli za kutosha hapa. Aliambamba vizuri kule, akaiweka ndani, kipa akaucheza mpira ukadunda. Same bending acrobatic kick, pasi ile ya Jovan, kipa akaupangusa, akaenda kumalizia kwa tic-tac ndogo hivi. Jackson Muleka akiweka 4G kwa TP Englebert Mazembe. Atlabara bao moja. Nafasi nyingine tena ile, Rainford Kalaba, bao zuri sana linafungwa hapa, gongeana ya maana kweli kweli. Hamsa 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 Atlabara anapigwa hapa. Hamsa Rainford Kalaba amekwenda amegusa tu zuri kabisa, wakati wa Sinkala ataka kuingia kuchukua nafasi ya Christian Kwame. Bao la tano anafunga TP Englebert Mazembe. Rainford Kalaba, Zambia huyu ambaye ana kiwango bora mno, amekwenda amegusa kama hataki, kumbe anataka kuwazamisha Atlabara. Jahazi lao linazama kweli kweli. Team captain Rainford Kalaba, dakika 65 anagonga msumari wa moto, anashusha jiwe la moto. Jackson Muleka alikata pasi ya maana. Angalia pasi ile ya kisigino kutoka kwa Likonza Claude, maridadi sana hii, good touch ya kimaajabu sana, magician touch. Rainford Kalaba akamtazama tu goalkeeper Hamisi Daniel, akagusa tu kama kidochi fulani hivi cha dharau. Tano Hamsa Mwape Tandi Zola Muleka wanaendelea, inapenyezwa pasi nzuri sasa ile kwa Rainford Kalaba katika nafasi ile na uchopo sita sita. Rainford Kalaba, hii ni dhahma, haya ni mateso kwa Atlabara. Rainford Kalaba naye anafunga bao la pili katika mchezo huu, la sita kwa TP Englebert Mazembe, sawa na Jackson Muleka ambaye naye amefunga magoli mawili na alianguka chini akiugulia maumivu, lakini swaiba wake, mshikaji wake, mwanaye Rainford Kalaba akamwambia, kaka, maumivu hayo yatapona kwa Panadol tu ambayo ninayo. Akakwamisha mpira ndani ya kimia, msumari, jiwe la sita hilo kwa TP Mazembe. Angalia pasi ya Sinkala Nathan, pasi ya standard kweli kweli, pasi bora sana, walifukuza upepo tu. Kipa ametoka Hamisi Daniel ameambulia maji. Kalaba kama ilivyokuwa kawaida katika mguu wake wa kimaajabu, Magician Foot, Akagusa tu na kuweka bao la sita kwa TP Englebert Mazembe.